Mai, sukola maboko, sambela mwana Nzambe alimbisa bato. Nadina yo, Nadina yo, yo. Nadina yo, Nadina yo, yo. Tosambeli Nzambe pona yo, yo. Pe tobondeli mwana Yesu mama. Ata okomi na pasi, ndima Nzambe, ndima. Ata osali masumu, mokili azali etumba. Tosengi yo kobika, oza mwana Nzambe, Nadina. Ata okomi na pasi, ndima Nzambe, ndima. Ata osali masumu, mokili azali etumba. Tosengi yo kobika, oza mwana Nzambe, Nadina. Nadina wanga, nakumbi etumbu soki oke ngambo ebanadamu. Naloti ndoto, ovandi na nani, yovandi pembeni na ngai, maladi esili. Naloti ndoto, ovandi na nani, yovandi pembeni na ngai, maladi esili. Nadina yo, Nadina yo, yo. Nadina yo, Nadina yo, yo. Tosambeli Nzambe pona yo, yo. Pe tobondeli mwana Yesu mama. Ata okomi na pasi, ndima Nzambe, ndima. Ata osali masumu, mokili azali etumba. Tosengi yo kobika, oza mwana Nzambe, Nadina. Ata okomi na pasi, ndima Nzambe, ndima. Ata osali masumu, mokili azali etumba. Tosengi yo kobika, oza mwana Nzambe, Nadina. Nadina wa.
Hello guys, we're here again, but this time we have our chefs for the day for our Congolese independence. Tutawauliza maswali moja kama vile mbili, watuambie what they're going to be cooking for us. As we told you, it's going to be traditional Congolese meals. So we have our chefs. You guys don't know them. You don't know that most events, the events that you go to, these are the people that cook. Among these three are those who cook for all these events. Welcome ladies, tunawakaribisha nyie wote.
Thank you.
Tutapenda tuwamwambie watu ile siku watakula nini, kwa sababu groupe yenu, kama mko na groupe chakula, mwambie public ni nini ambayo tutakula ile siku.
If you have a name, yeah.
Actually, my name is Emerance, and my sister is Miriam, and my sister is Milan. Took on a group which called Strong Women, and we are popular as we know as Grand Kasai, but we have separate group as Strong Women. Most of the events you see as Mamado and Angels events, the wedding, we are the one who cooked. At most of the funerals, you see me or you see Milan, you see my sister here, she's the one normally cooked. Normally, we don't come out to serve because we are normally tired, but we normally cook for the event. But this one, please, you have to come because we are going to have every dish, Congolese dish is going to be there. We are going to have makemba, we have soso, we have pondu, we have cassava, we have a lot of food. And it's going to be different. It's going to be beautiful. It's going to be enjoyment. Please do not miss for Kitu Double International Congolese Day.
Mama, bapapa boya na Independence Day.
Trust me. You.
Tokolamba biloko ebele, tokolamba biloko ya mboka na tozolinga bato boya ebele bomona biloko wana tokosala, biloko wana tokolamba na kozala ba dance, kozala ba swaganova.
Yes.
So lata mama, lata liputa na yo ya kati oyo.
Yeah.
Bamama, bababa, tunamhitaji
Tunawaalika.
Ongea Kiswahili ya kwenu.
bamama, bamama, tunamialika ile siku ya Independence Day ya Congo, mkuye bamingi bamingi, mkate matike, muuze matike watu ya mingi, tukutane, mtakuta vitu vya mzuri tunamipangia.
Yes.
Kutakuwa basape, kutakuwa chakula ya mingi ya Afrika, kutakuwa mandagala, masombe, mikeke, mamaraki, vitu vyote vitakuwa pale. Bamama mkuye ba mingi, mkate matike, muitane muitane. Ile siku itakuwa ni grave kuenjoy, mutasabu mastress yote, mtoe mastress.
At least for one day.
Stress free, stress free.
Oh, stress.
Mukuye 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 ba mingi, mtaenjoy. Mwaka ni mwaka ya mzuri, mko muenjoy, mutoe stress tu. Stress ndio napita macho, tunatumika sana, pacha tuko tu enjoy, muuze matike, mseme makuta ni ya mingi, hapana, muuze matike, muonekane mko ba mingi, tutaenjoy, mutafurahia.
Yo. Alright. Asante, tunashukuru kwa kuja Strong Women Team ambayo itahusika na masuala ya chakula. Kwa hiyo mmewasikia chakula chote ambacho utahitaji, unafikiri ni chakula cha Kikongomani. I'm 100% sure utakutana navyo vyote hapa. Na kama walivyosema hapo mwanzo kuwa wanahusika na masuala ya kupika chakula. So if you have your event, birthday parties, bridal shower, weddings, engagement, anything to do with that, na unahitaji the service, I'm sure namba zao utazipata ukiziomba kupitia hata watu wa Kitu Double ambao wana organize event ya hii Independence Day, utapata namba zao, watakuwa in contact with you and I'm 100% sure watakutolea stress yote ya maemezi, stress ya kupika chakula, stress ya have a lot of people at your house to come and help you cooking. Mtu mwingine anaweza kuweko kula na kufanyia hiyo kazi. Tusiwe wagumu wa kutoa hela wakati tunataka maisha ambayo yako free, and there are people ambao hizo ndo kazi zao. So tujifunze masuala ya kupana kazi ili tuweze kusapotiana kwa njia moja au nyingine, because events like this, they come probably once or twice in a year. What am I making? But because it's my job, whenever I have an opportunity, nitafanya nini? Nitagrab ile opportunity.
Yeah.
So tusiibani hiyo pesa kwa sababu ya ubanizi, but tukue pale kwa sababu ya kusapotiana. Maybe hii video itatoka before the event comes, na kama uko na event yako na event yetu haijatoka, ni vizuri wa contact wa kufanyia kazi.
Oh, strong women.
I'm sure you'll be happy. And as I said, they've cooked a lot of food and you've tried their food, you've eaten their food, and I'm sure you know what we are talking about. So Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mnafanya.
Thank you.
Thank you sana kwa kusupport Kitu Double na Mungu awabariki. I can't wait for that day to try everything. Thank you.
Thank you.
All right guys, we'll see you baadaye kidogo. Wakati machozi tunatoa.